Nikikuacha bila neno nitakuwa nimekuvunja moyo sana, lakini nimekupatia matangazo ile ambayo tunahitaji. Lakini neno la Mungu lenyewe mimi nataka kukupatia leo, siku ya leo, ni neno linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu, mtume wa Kristo, ndio nataka nikuachie usiku huu wa leo. Utakapolala, utakapoamuka, kote kwenye utatuona wakati wowote, unaweza ukapata huu ujumbe katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 20. Tunaweza kuanzia pale 26. Tunaweza soma 20, 26. Wacha nikusomee hili neno. Neno linasema hivi: lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Sijui kama tunaelewana pale. Tukiendelea 27 inasema hivi: na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. 28 inasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena wapendwa. Napenda nikwambia kwamba nikipenda kupatia hili neno katika kitabu cha Mathayo 20, 26 pale tunaweza enda mpaka 28, ambako neno la Mungu linazungumzia haswa zaidi kusema kwamba wapendwa, tusiwe watu wa kutaka watutumikie. Tusiwe watu wa kutaka tutumikiwe. Yaani tukae chini, yaani tuenjoy, tukichunga watu wengine watutumikie. Biblia ya Mungu haijasema vile. Biblia ya Mungu inasema ya kwamba 27 inasema, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza, anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyotaka alikuja kutumikia. Kristo Yesu alikuja kututumikia. Kuna mfano mmoja ambao wakati wanafunzi walishangaa wakati Kristo Yesu alikuwa anawaosha miguu, alichukua akawaosha miguu, Rais wa nchi Tshisekedi, Tshisekedi ama sijui Trudeau ama Joe Biden achukue aanze kuwaosha watumishi wake miguu na kuwapanguza. Angalia jinsi mtu anajishusha. Aseme tusitake kuwa wa kwanza. Unaona? Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mpendwa ukubali kwanza kuwa mtumishi wa wengine ili wewe kesho uweze kutumikiwa pia. Haleluya. Kuna inspiration fulani inakuja hapa wapendwa. Lazima kwanza ukubali kutumikia wengine ili na wewe siku moja uweze kutumikiwa. Lakini usipokubali kutumikia wengine mpendwa, hautatumikiwa. Sijui kama kuna mtu mwenyewe ananifuata hapa. Nataka kuona like zenu ndio nione kama ikiwa tuko pamoja. Aseme lazima ukubali kushuka, unyenyekee kwanza. Lazima unyenyekee kwanza. Lazima ushuke chini. Lazima ushuke, uhumble yourself. Baada ya pale sasa Mungu naye atakuinua mpendwa. Kuna watu katika maisha, there are people in life, they only want people to work for them. They only want to use people to do their things. But remember, the Bible says you have first to work for. You don't have to work people to work for you, but you work for them. And that's where prosperity starts. Na wote ambao walifanyikiwa kimaisha walikuwa walishuka chini wakawa watumishi wa wengine. Kuna watu wanafika Ulaya, anasema siwezi tumika, siwezi fanya hivi, kwa mie nikuje nitumikie mzungu. Unajidanganya mpendwa. Lazima uweze kutumika ili uweze kufanyikiwa na maisha. Usipokubali kutumikia mwingine, shida kwako. Na ndio changamoto ambayo tunayopata katika makanisa zetu na watumishi wa Mungu ambao wanafanya huduma za siku hizi. Mchungaji, wewe ndio unakuwa unavaa masuti. Mchungaji, wewe ndio unakuwa unavaa, una magari mazuri.
Mchungaji wewe ndio unakuwa unatumikisha washirika wako. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana wapendwa. Kuliko watumishi wafaidike kutoka kwako wewe mchungaji, sasa wao ndio wanakuja kukufagilia upango, wao ndio wanakuja kufanya makazi kwako wewe kama mchungaji. Na Biblia inatuambia kwamba lazima tuwe chini, lazima sisi ndio tuwatumikie. Mungu akasema, Kristo Yesu akawaosha wanafunzi wake miguu. Walishangaa, wanafunzi walishangaa. Ni ajabu kuona mtu kama Joe Biden, rais wa Marekani, anaweza kushuka kuja nioshe mimi miguu, mimi Baleki. How humble is that? Lakini watumishi wa siku hizi inakuwa tofauti. Biblia inatuambia lazima kwanza ushuke, kubali kutumikia watu. Kuna machangamoto ambayo watumishi wa Mungu wanapata pia, eh? Wakati mtu anashuka chini, mtu ananunua mafuta yake ya gari, anakupeleka nyumbani, mshirika, eh? Pasteri ndo anatembeza gari, anakubeba nyumbani, anaenda kukuchukua asubuhi, anakuleta, mtu anajitoa ili aweze kuwatumikia nyinyi. Lakini unakuta kwamba Wakristo wengi hawaoni hiyo. Kesho wanaanza kumsema mchungaji, tunamuona mchungaji na mchungaji anabebanga wanawake, mchungaji anabeba hivi, mchungaji anabeba hivi. Lazima mchungaji atumikie watu wake. Utakapomuona mchungaji anatembeza gari na washirika ndani, sio wakati wa kwenda na msema aseme oh, mchungaji tunamuona na bibi ya fulani, ni kazi yake kubeba watu, ni kazi yake kubeba wahusika, kubeba washirika, ikiwa wanaweza kuelewa. Kubali kutumikia kwanza mwenzako, ili na wewe siku moja utatumikiwa. Na wewe ambaye unasaidika, elewa kwamba unasaidika, mkono unaotoa ndio ubarikiwaka, lakini mkono wa kupokea kila siku haubarikiwaki mpendwa, haubarikiwaki. Usiwe mtu wa kuombaomba tu kila wakati, wa kushukashuka ndio wako unasaidika. Lazima ujifunze kwamba kuna siku na wewe unabidi usaidie, kuna siku na wewe utumikie mtu mwingine, umfanyie mtu mwingine kitu ili naye akuwe na bakia na historia kusema haingekuwa fulani, singekuwa jinsi nipo. Mpendwa, Mathayo anatuambia hivyo, Mathayo, ya kwamba lazima kwanza mtu ashuke chini, akubali kumtumikia mwingine. You have to work for others in order for you to be lifted up. If you don't work for other people, you will not get lifted up, my friend. And that's why tunakutaka unaita mtu, unamwambia mtu mpendwa, kuja tufanye kazi, kuja tufanye mtandao, tuponye watu, tuhubirie watu, tufundishe watu. Una skills, una uweza wa kuweza kuongea, unaweza kuongea ukaponya jamii. Kuna jamii inahitaji kusikia kile ambacho uko nacho, lakini hauna namna. Lakini kuna mtu amejitoa akafanya platform yake, anakuambia njoo kuja uweze kufundisha, lakini kwa sababu hatukuzoea kutumikia, unaangalia, unapiga hesabu, unasema niende mimi ndio niende nifanye, ndamfaidisha yeye. Acha nikwambie, kubali kwanza kutumikia wengine. Mpendwa, share hii video. Share hii video. Nataka ushare hii video iende kabisa. Tunabidi tujifunze kutumikia wengine ili na sisi siku moja tutumikiwe. Kristo Yesu hakukuja tumtumikie. Kristo Yesu ni mfalme wa wafalme, lakini alikubali kututumikia sisi. Alikubali kubeba dhambi vyangu mimi. Alikubali kubeba dhambi yako wewe, ili wewe na mimi tupone. Nani rais anaweza kubali kukufa kwa ajili ya wengine? Tumeona wengi wanazungumza, wanasema je dois mourir pour mon pays. Mais est-ce que ameshawahi kwenda kwenye battle? Hajawahi kwenda kwenye battlefield, hajawahi kufika kule kupigana. Vita zinapigana huku, naye anakaa kwa nyumba yake na watu wanaendelea kukufa na kufariki. Haleluya. So kwa hivyo tuwe watu wa kutumikia. Tutumike. Wakati unatumikia mwingine, unachukua ile nafasi ya kutumikia mwingine, ndio pale ambapo Mungu naye anaona ile humbleness yako, ile humbleness yako iwe ndiyo njia ataweza kukubariki. Nimekuambia usiwe mtu wa kutarajia tu ufanyiwe kila kitu. Ndio nakuta watu wengi katika maisha, Mtu ana mikono miwili, mtu ana miguu, ana kila kitu, lakini anaenda kuchukua mfanyikazi ili akuje mfanyia kazi kunyumba. Mama mzima anashinda kwenye TV ili aweze kuletewa mfanyakazi awe namfanyia kazi. Sasa wewe uliolewa katika nyumba ili ufanye nini? Wewe uliolewa mwele nyumba ili ufanye nini? Ikiwa unahitaji mfanyikazi akuje katika nyumba yako kukufanyia kazi zenye ungepasha kufanya, wewe kazi yako ni nini? Kama unaweza kumpatia mfanyikazi afanye zile kazi, yaonekana hata ile kazi nyingine ya chumbani mfanyakazi anaweza kuifanya. Na ndio kwenye wamama wengi wanapata shida kwa sababu wanaogopa kufanya kazi zao. Mtu ameolewa but anashindwa kufanya huduma yake katika nyumba, na ndio pale anatafuta mfanyakazi, na mfanyakazi akikuja anakuja kufanya zile kazi, na anapofanya zile kazi anafanya na kazi ya nyumba, ya chumba, na kesho unabakia kwenye mataa. Mpendwa, kubali kutumika. Unabidi ukubali kutumika. Kubali kufanyia mtu mwingine ili kesho na wewe utafanyiwa. Kristo Yesu ndio Yesu mwenyewe aliosha wanafunzi wake miguu. Aliwaosha wanafunzi wake miguu, Kristo mwana wa Mungu. Lakini wewe siku kidogo unaanza kusema, ndamtumikia nini? Kwani alileta hapa kwa boy? Kwani alileta hivi kwa? Hapana. Lazima ukubali kutumika. Lazima ukubali. Asante sana dada Furaha, nashukuru sana kwa kuweza kulike. Nisema kwamba muweze kulike ili tujue kwamba tuko pamoja, eh? Nataka muweze kulike. So lazima tukubali. Mathayo 20:26, 26 pale mpaka 28 inazungumzia hivyo. Inasema kwamba lazima tuweze kushuka chini, tunyenyekee. Anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mtu wa kutumikia wengine. Ukijifanya mimi ndio mkubwa, mimi ndio mkubwa, na unakuwa patro wa ukubwa, hautafanya kitu mpendwa. Lakini acha nikuambie ukweli, wakati ambapo utajishusha utainuliwa polepole. Kuna watu ambao wanajionaga wao ni mafisi ene, ni wakubwa kwao, na anajichukulia na anajiweka pomba kwa sababu ni fisi ene na anatumia ofisi ene. Lakini acha nikuambie, unaweza kuwa fisi ene na ukashuka chini na Mungu akakuinua katika ile njia nyingine. Unaweza kuwa mdogo. Asante sana brother Claude, Mungu akubariki. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba, acha nikuambie kwamba kubali kushuka. Nataka kuleta hii marimax kwa watu ambao wanajaribu kujiweka juu kila mara, unajiweka juu, unataka kila kitu wewe ndio wakufanyie. Wewe hutaki kufanyia watu wengine. Why? Why is that? Kwa nini? Unakuta mwimbaji Mungu amekupatia karama ya uimbaji. Ndagusa kwa hili jambo. Muimbaji, Mungu alikupatia karama ya uimbaji ili uweze kuokoa wengine, ili uweze kusaidia wengine. Una uwezo wa kuinua muimbaji mwingine, lakini mbele muimbaji afanye kolabo na wewe, lazima atoe $1,000 ya dola, lazima atoe $2,000 ya dola, lazima atoe $3,000 ya dola ili aweze kuimba tu na wewe. Aseme uimbe tu, tuimbe tu, sauti yangu ingie munani yako mkilipe, ama sura yangu ingie kwa kilipe yako, lazima unipatie $3,000. Kwa nini? Kwa nini usikubali kutumikia wale wengine? Kwa nini usikubali kumuinua ule mwimbaji ambaye bado yuko chini, ili siku moja na wewe aweze kuzungumza katika maisha yake kusema kwamba kama singeona mwimbaji Claude ningekuwa wapi mpendwa? Mimi Salomo niko hapa. Brother Claude ametoa nyimbo zake ziko kwenye YouTube. Ukienda unaandika Claude Chalazira utapata manyimbo zake ziko pale kwa YouTube. Unaona? Na leo hii nikiwa hapa, mimi leo nafanya collab na Claude. Haja nilipisha pesa yoyote, haja niomba pesa yoyote, lakini nafanya collab naye na ninaimba na yeye. Unasikia? Unajua namna gani nitamshukuru? Iko mambo mengi ambayo ninaweza kumshukuru kwa sababu amekubali kutumikia kwanza, amekubali kujitoa kwa ajili ya mwingine, ili naye siku moja nitakapo mimi Mungu atakaponiinua na mimi juu, nitasema kama nimeinuka leo ni kwa sababu ya mwimbaji. Haleluya. Nitaelewa nijue kwamba kama niko kwenye nipo ni kwa sababu kuna mwimbaji fulani ambaye aliniinua kwenye kolabo na kalibeba juu.
Lakini tuko tunashangaa na waimbaji leo, anakuwa pale mwimbaji kwa sababu ametoa klipe 2, 3, 4 zikahiti zikapanda. Ukimwambia mwimbaji mimi nataka tuimbe, unisaidie na mimi nifanye collab na wewe, uniimbie tu kidogo, unaleta 3,000 ya dola, le 1,000 ya dola, 10,000 ya dola. Kusema tu my God, just kuimba kusaidia mtu ambaye Mungu amekupatia kuwa karibu yako, lazima akulipe pesa njoo uweze kufanya kolabo naye. Na sauti Mungu akiifunga utafanya nini? Haujui kama wakati ambapo ile sauti yako itaisha, itakuwa zilizopendwa. Haujui kama ule kijana ambaye uliinua ndio atakuwa wa kwanza kuinuka tena kukuchukua mzee. Leo tunaona hawa wakina Diamond wanaenda kuchukua wakina Koffi, wanakuja wanawaimbisha. Ni kwa sababu wanajaribu. Angalia jinsi Koffi anajishusha chini na kwenda kuimba na Diamond. Hawana miaka moja, hawaingiani kabisa, lakini anashuka chini anaenda anafanya kolabo na yeye. Unaona? Je, Diamond iko na pesa mingi kushinda Koffi za kuweza kumlipa Koffi? Hapana. Lakini humbleness, unyenyekevu peke yake ndio anamfanya mtu anaweza kuinuka juu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuinua mtu kama mimi, mwimbaji kama Baleke, unamuinua, mimi sina namna, Sina namna, bado ni mwanza mwaka. Nitakupigia wimbo ambao tuko tuna karibuni utatoka na kolabo ya ndugu yangu. Utasikia, nitakuonyesha, tutasikia. Mwimbaji kama mimi naimba, naweza kuimba, lakini sasa unapoenda uambia mtu baba nataka unisaidie ni hii wimbo hivi na hivi, anakuambia mwe bapetia, siwezi imba na wewe, siwezi. Nakwambia neno la Mungu linatuambia hivi. Acha nikwambie katika hii kitabu ambayo nimesoma katika kitabu cha Mathayo 20:26 mpaka na 8 inatuambia 17 Bibi, 10:26 nasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Hapo ndio niko nasisitizia wapendwa. Lazima ukuwe kwanza mtumishi wa wengine ili na wewe ukawa mkubwa. Hautakuwa mkubwa kama haukuwa mtumishi wa wengine. Lazima ukuwe mkubwa wa watu lazima utumikie wengine. You have to go down. You have to work for others, then you'll be lifted up. Ni kama mama mwenye anakimbia responsibility yake. Mama anashindwa kufanya kazi ya kwake ya nyumbani, anashindwa kuhandle watoto wake, anashindwa kuulisha mume wake, anashindwa kumvika mume wake, anashindwa kufanya majukumu mbalimbali ya mume wake. Na anatarajia kesho aitwe mke mwema. Ataitwa mke mwema namna gani ili hali majukumu yote? Lakini wakati anaposhuka chini na kunyenyekea na kufanya kile anafanya, ndio pale mume wake anamuita heri. Baba ambaye uko tu pale, uko tu pale, uko tu pale, unaikaa pale, fanya jambo, shuka kwanza, achana ubaba. Sometimes tuache ubaba, tuache ule ubaba ya kuwa baba zaidi, tuache. Tushuke kwanza, tutumikie wake zetu, tushuke chini, tuoshe masahani, tu clean mafloor, tufanye malaundry, tufanye vitu vingine, tupige hata chakula. Sometimes tufanye vile, tuwatumikie. Uone kama ule mama hata kuinua juu na hata sema kweli huyu ni mume nimepata. Mpendwa, hii ni inspiration Mungu amefungua ili niweze kukuambia leo, uweze kujifunza kupitia hili jambo niko naongea. Tujifunze kushuka chini, tujifunze kunyenyekea, tujifunze kuhusisha wengine. Kuna watu ambao walijipata nafasi, wanaingia kwenye masomo, jua alienda akapata ka degree. Sasa ka degree hana tena time na wewe, anaanza kuona wewe ni nothing. Acha nikuambie, kama hakuna mgonjwa hospitali utaenda tunza nani? Na nani mgonjwa mwenye anaenda tunza isipokuwa yule maskini ambaye anahangaika na ugonjwa pale? Mungu wetu akusamehe sana, kwa sababu hauelewi. Hauelewi kitu ambacho uko nakifanya. Asante sana mama Claudine. Hauelewi kitu kenye uko nafanya. People keep prouding themselves but they are nothing. You are nothing. Mimi nikiwa hapa, nani mwenye anajua kama niko na diploma hapa zinalala mnyumba? Nani mwenye anajua vile? Wala nani anajua kama niko fully trained counselor with Liverpool Visit? Nani anajua vile? Nani anajua kama niko a fully trained a peer educator? Nani anajua vile? Nani anajua kama niko na makaratasi, niko a nurse trained nurse aid from Kenya? Nani anajua vile? But the way I am, hauwezi jua, but ninatumika mahali fulani, ninajishusha chini, ninajua kupitia pale Mungu ataniinua. Nilipoanza Winnipeg Swahili TV, nilianza polepole, nilispend pesa, vitu vingi nimenunua, studio kubwa.
Vingine nimesambaza Afrika na mahali pengine. Nilifanya, nilitumia pesa yangu. Lakini sikujua kama Mungu leo ataweza ni connect na wazungu na wakuje wanichukue waniambie, Solomon, tumekufuatilia sana, leo wewe ndio utakuwa unatufanyia station ya Kiswahili Winnipeg mzima. Angalia si Mungu anatoa. Nimeenda shule ya masomo wapi? Nimesomea nini? Nimesomea nani? Nimesomea journalism wapi? Lakini Mungu alinipatia ile nafasi niweze kuongea, niponye jamii, na wanapoangalia vile vitu ninavyofanya leo ndio wanaweza kuniita waniambie, can you come we talk, we want to have an agreement with you. Ni kwa sababu kuna vitu fulani nakubali kujishusha, nakubali kukufundisha, nakubali nikupatie ujumbe kwa bure, nakubali nilete mashauri, nichukue muda wangu nakaa hapa. Nilikwambia tarehe 3 tutakuwa na mjadala mkubwa sana wa wanaume, na tungetaka wamama wakuje washughulike, waulize maswali, kwa sababu tutakuwa na waume wa papa ambao wamekomaa kwenye huo mtandao. Kwa hiyo siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 itakuwa long weekend Monday, so ile Sunday itakuwa kabisa tutakuwa pale live, unaona? So kwa hivyo nitataka kuambia kwamba learn how to humble yourself, shuka chini. Biblia iko na kuambia wazi katika Mathayo 20 mstari wa 26 na kushuka kwamba jifunze, ukitaka kuwa mkubwa lazima kwanza ukubali kutumikia wengine, ama sio vipi? Kijana wangu Trezo, may God bless you too. Lazima ukubali kwanza kushuka chini. Usipokubali kushuka chini mpendwa, usipokubali kutumikia wengine, usipokubali kuwork for others, hakuna siku utainuliwaka. Lazima ukubali kujisacrifice. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante sana mama, nashukuru sana. Unaona, lazima kwanza ukubali kuwatumikia wale wengine. Lazima ushuke chini, lazima ushuke chini, ujiweke chini. Kristo Yesu aliwaosha wanafunzi wake, akawasafisha miguu, mpaka wamoja wakashangaa, how come mtu kama wewe Kristo unaweza kuniosha mimi Baleke miguu? How? It doesn't work. It doesn't work. Lakini angalia, it has happened. Huh? Sometimes itabidi ushuke chini juu ya just for the pap, just kwa ya huyu mtu itabidi ushuke chini. Papa, itabidi ushuke chini for the sake of your kids. Itabidi uende uangalie kabumbu kwa sababu mtoto wako anataka uende uangalie kabumbu. Na ndio itasababisha huyu mtoto ajue kama how valued parent you are. Unasikia? Unakuta wewe ni baba katika maisha. Uko baba wa nyumba, umezaa watoto, mtoto anataka kwenda kuangalia kabumbu ama anataka kumpeleke kwenye kabumbu, unakataa. Siwezi kupeleka kwenye kabumbu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kupeleka kwenye kabumbu. Mimi baba mzima niende kufanya nini kwa kabumbu? It's because hautaki kushuka chini kubeba mtoto wako kwenye kabumbu. Mtoto wako hata kutambua kwa sababu haukushuka chini kumpeleka kwenye kabumbu, na hakuna siku atatambua kama uko baba wa maana. Lakini wakati unashuka pale chini, unasherehekea mtoto wako akishafunga bao na wewe unafurahia, unakimbia raha duniani. Ule ule mtoto kesho atakuwa baraka katika maisha yako mpendwa. Let us help other people to come up. Let's help other people to come up. And when they come up, there will be testimony in our lives. Hakuna mtu anaweza kusahau mazuri aliyofanyiwa mpendwa. Ukikuta mtu anasahau mazuri aliyofanyiwa ni umbwa. Acha niseme vile. Let me use that word, sorry. Mtu asiyetambua mazuri aliyofanyiwa, huyo mtu sio mtu. Mazuri uliyofanyiwa usiyoyatambua sio mtu. Mama, uliolewa na mume wako mzuri, amejitoa kwako, amefanya kila kitu chochote kwako, amejitahidi kama mume. Lakini kwa sababu unafika mahali unaendelea, unaanza kumuona is nothing. Why? Baba, mwanamke amekufanyia kila kitu anaweza kukufanyia. Lakini unafika mahali unaona kama no, it's time for me. I can do what I know. Na unaanza kuonesha kama you can't. You can't. Let me tell you, utaitwa mume mzuri wakati ambapo utakubali kushuka chini na kuabide kuvenye haungepasha kufanya. That's what we call love. Mapenzi sio tu aseme oh, tukutane kitandani tufanye hivi. No, mapenzi ni kukubali sacrifice. Wakati mmoja unakubali kufanya kenye haungefanya juu umuridhishe mwenzako. Tukifata na philosophy ya leo wanakuambia you love yourself first. You do first this. Okay, you una love yourself, but who is gonna appreciate you?
That's my question. If you love yourself, who's gonna appreciate you? You gonna appreciate yourself too? No. Utakuwa appreciated wakati ambapo ulimpenda mtu kwanza, ukamweka mtu chini, mtu akafurahi, na njoo atakuja aseme kweli huyu mtu ni wa maana. Huyu mtu ni wa very important person. Hakuna siku ukijipenda mwenyewe. Biblia haijatuambia tujipende wenyewe. Na ilituambia tujipende wenyewe kama vile tutaweza tupende wengine kama vile tunavyojipenda. That means ikiwa unajipendaka sana, upende mwenzako zaidi kuliko vile wewe unajipendaka. Unaona? Lakini unakuta mtu anakuambia I have to love myself. You love yourself how? You love yourself, that means uende ukunywe maziwa yako peke yako, uende uvale manguo za bie wewe mwenyewe, uende ukule raha peke yako. That's what we mean love yourself. No. Tusikuwe tunainterprete mambo vibaya. Ku love yourself haijamaanisha kwamba ujipende kiwango ambapo ukwaze wengine wako pembeni yako. Hapana, unapasha kujipenda na ile kujipenda yako iambukie, ichemuke, iruke kwa wale wengine ambao wako around wewe. Hiyo ndo tunazungumzia ku love yourself. Hauwezi kuwa mwanaume unajipenda mwenyewe na bibi yako yuko nalia kila siku hapa. Unajipenda mwenyewe. Hiyo ni kujipenda kweli ama unaumiza zaidi? Lakini unaponunua nguo ya bei na yenyewe inatumwa unajipenda mwenyewe. Unaponunua nguo ya bei unaipatia mtu unainunua nguo ya bei ya mzuri, mazanton, tuseme wale wanaume wanavala mazanton manini, anavala na ananunulia bibi yake. Unaona? Yaani kuna wengine unakuta mwanaume anakubali kuvaa chemise imeharibika. Chemise, t-shirt, haina hata t-shirt, shati imechuja, lakini anakubali anunulie bibi yake super wax. Anunulie bibi yake super wax na yeye avae tu ka t-shirt. How good you can see. Na huyo mke asipokushukuru wewe, huyo ni mke, hayuko mke. Acha nikwambie mpendwa, Biblia iko natuambia hivyo katika kitabu cha Mathayo 20, 20, 20, 26 ya kwamba we have to go down. Ukitaka kuwa mkubwa lazima ushuke kwanza. Haleluya. Lazima ukubali kushuka. You have to go down, my friend. You have to bow down. Shuka chini. Kama wewe unataka kuwa baba, lazima kwanza ile pete ya ubaba uweke chini ili uweze kutumikia bibi yako. Unaona? Work for your wife. When you work for your wife, she will appreciate. Obvious, ata appreciate kwa sababu umemfanyia kile kenye alikuwa anatarajia ufanye. Na ukiwa mama, just do for your husband. Unashindwa kupangia bwana wako chakula. Unashindwa sijui kununulia bwana wako shati. Unashindwa kununulia mume wako nguo. Unashindwa kumnunulia mume wako hata nguo ya ndani. Unatarajia huyu mume atakuita mke mwema siku gani? Wakati ambapo wewe unavaa maspere, unavaa manini na mke wako na mume wako havai, hana hata kitu, hata sengle, hata hii ya ndani hana. Kisha unasema utaitwa mke mwema? Hautawahi kuitwa mume. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Hautawahi kuitwa mke wakati bado ungali najiangalia mwenyewe na unasahau mwenzako. Unakuta baba ameng'ara, mama ameng'ara, watoto hawavai, watoto wanaharibika. Watakuita baba siku gani? Hawa watoto watakuita we mzazi mzuri siku gani? Wakati ambapo bado ungali unajiona wewe mwenyewe. Acha nikuambie mpendwa, shuka chini, tumikia hawa watoto, kesho nao watakutumikia. Wabebe out, enda nao out, tembea nao, take your time na wao. Siku moja nao watakukumbuka. Mpendwa, nataka kwenda kumaliza, lakini nikwambia tarehe 3 ya mwezi wa 9 tutakuwa na big show kwa Winnipeg Swahili TV. Kubwa sana. Kubwa sana, tutakuwa na big show kabisa na wageni wetu wa papa waine wakubwa na daktari atakuwa pale, atatuelewesha. Tutakuwa live. Weka hiyo, bado afishe itakuja, poster itakuja ambayo itakukumbusha ili usiweze kusahau. Tutaelewa mwanaume ni nani. Tuko tunapigana na wanaume wa mama. Tunapigana na wanaume kwa sababu hatuwaelewi wanaume. Unaona? Wanaume hatujawaelewa, ndio sababu tuko tunapigana kila siku. Na wamama, tutakuwa na wamama pia, tutatafuta wamama wenyewe wameelewa pia. Ili wanaume wasikuwa wanapigana na wamama na hawajui wamama wana function namna gani.
Biologically wamama wana function different na wanaume. Tutaelewa, tutajua kwa nini hawa. Usibomoe nyumba kwa sababu mke wako amekuima mnyumba leo. Uko naye. Acha nikupatie mfano. Na hili jambo mimi huwa linanishangaza wapendwa. Tunazungumzia neno la Mungu na tunajaribu kushauri wa ndugu na wadada. Neno la Mungu nakwambia ushuke chini. Ukitaka kuwa mkubwa lazima ushuke chini ili uinuliwe. Unaona? Kwa sababu Kristo alipokuja, yeye alikubali kushuka chini na akakubali kuosha wanafunzi wake miguu. Sasa wewe haukubali kushuka chini kwa sababu unajua rank zako ziko juu, unataka kumaintain rank zako. Kwa nini? Why do you want to keep maintaining your rank? Nilikwambia hivi, wamama wengi wameharibu ndoa zao, wamama wengi waliharibu nyumba zao juu ya nini? Kwa sababu walitaka waende wawaletee watumishi wakuje wakuwa wanawafanyia makazi manyumba. Kumbe anamleta mtumishi akuje mpikia chakula bwana yake, afanye kila kitu, na chumbani mtumishi anamsavi bwana yake. Makosa ni ya nani? Makosa ni ya mke ama ni ya mume? Makosa ni ya wewe mume, mke ambaye alienda kubali kusahau kufanya kazi yako ndani ya nyumba, ukahitaji wakuletee mtu mwingine akuja kufanyie kazi, ili hali kazi ni yako. Ulikuja msaidizi ndani ya nyumba, lazima uweze kusaidia. Na mimi napendaga kusema hivi wapendwa, kwamba huyu mzee wa mume wa ule mama wa Proverbs 31, Biblia inasemaga kwamba alikuwa anamuitaga mke wake heri, heri, heri. Yaani akifika makondeni, wakienda mahali fulani, unakuta iko natapa ndio bibi yake. Jiulize, mwanaume kwenye alikuwa anatapa ule mwanamke, nini yenyewe ule mwanamke alikuwa anamfanyia? Yamaanisha ule mwanamke alijisahau yeye, alijisahau kwanza yeye, akaweka ule mume juu. Na ndio sababu ule mwanamke, ule mwanaume naye alipokuwa akizungumza hakukuwa anajiongea yeye, lakini alikuwa anaongea njoo mke wake. Unasikia tofauti yenyewe iko. When you go down, those people you lift up, they will also lift you up. You can't lift yourself up. This is the reality. And that's why in life you have to lift somebody up so that other people can know nani alimuinuaka huyu mtu. Fulani ndo alimuinuaka. And that's what we need in this world. If I love myself, I'm gonna praise myself. Nitajipraise mwenyewe. Who is gonna praise me? Nobody. Nitavaa mimi vizuri, ningae vizuri, watoto wangu wanavaa vibaya. Nani ataniongea vizuri? Nobody. Lakini mimi solo nikivaa vizuri ama nisipovaa vizuri, watoto wangu wanavaa vizuri na mke wangu anavaa vizuri, you guys will praise me. Mtasema kweli Baleke is a good man. He's doing good, good job. Unasikia? You will lift me up. Na ndio vile Biblia inatuambia kwamba tushuke chini, tukubali kutumikia wengine, tukubali kujitoa kwa wengine, ili na wao watatuinua tuwe juu. Mpendwa, nimekwambia mwimbaji, hapana kuomba kolabo huko nasema mimi nataka kuimba na Rose Muhando. Rose Muhando iko pale sasa. Rose Muhando mimi nataka kuimba na wewe. Nataka kufanya kolabo na mimi uniinue unitoe chini. Nataka kuinuka na mimi. Kwa sababu wewe umeinuka, acha na mimi uniinue Rose Muhando. Sasa wewe juu umeshainuka juu, unaanza kuangalia, huyu ndaenda naye wapi? Unaona? Kusema niweke tu sauti yangu kwa nyimbo yako, lazima unipatie 5,000 ya dola. Mbele niweke sauti yangu kwa nyimbo yako. My God, hujui kama kesho Mungu akiniinua mimi Baleke katika uimbaji wangu, ninaweza kujitapia wewe na ukaweza kujulikana hata kwenye haungejulikana. Kupitia mimi kwa kuniinua kwako kunaweza kufanya wewe ukawa maarufu zaidi kwenye haukuwahi kujulikana. Unaona? Na ndio hiyo tuko tunajaribu kuangalia wapendwa, tuwe na moyo wa kuweza kushuka chini, tunyenyekee chini, tuinuke. That's why I like my brother Claude. Napenda brother yangu Claude akiwa Australia. Tangu tulipojuana naye kambini, tumekuwa marafiki na tumeendelea, na leo tunafanya muziki. Nitakupigia huo muziki, sitatoka hapa kwa hii studio kama sijakupigia huo muziki ambao uko unakuja karibuni. Nataka tu wewe jiandae kwa huo muziki unakuja. Huu mwaka, mwaka wa baraka, tofauti kabisa. Tunataka kuwa na tofauti. Tumepitia mambo mengi, lakini this year tunataka tubadilike. Tubadilike. Sio aseme oh Juu mimi nakuletea wimbo mkubwa, nisaidie nionyeshe hii wimbo naweza imba aje hapa. Unaanza kuona kama Wapendwa, acha nikwambie, shuka chini. Ukishashuka chini, Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwenda kumaliza, nilikwambia kwamba tegea tu, tuko Winnipeg Swahili TV. Kesho tena tutakuwa na ibada na muende kutufuata, na sitaacha kukukumbusha kwamba tuko na kilio katika community yetu hapa Canada. Tumepoteza brother yetu Moise. Kwa wale wako Ottawa, huyo ndugu amefariki, walikuta amekufa kwenye nyumba, na kama vile nilikwambia masaibu ambayo iko katika nchi hii ni mengi sana. Kwake leo, kwako kesho. Mpendwa, kuna GoFund iko natembea kwenye mitandao mbalimbali. Though people don't trust GoFund siku hizi, lakini it's better wanakutumia pia e-transfer. Unaweza kufanya e-transfer kwa wale wako Canada, hata kama $10 ndugu, itasaidia kumzika mwenzetu. Kwa wale walikuwa Kenya wanamjua, wenye walimuona walimuona, lakini acha nikwambie, fanya jambo kidogo kwa mwenzako ili na wewe kesho ukafanyiwe. Unaona? Na wewe kesho ukafanyiwe. Tusiwe watu wa kujiweka juu juu juu. Hapana. Hapana. Ukipata hiyo GoFund, ukipata hiyo e-transfer ya kufanya, hata kama ni $10 weka pale, hata kama ni $20 weka pale, itamsaidia kumzika ule ndugu. Unaona? Na kesho maybe na wewe utasaidika. Fanya part yako. Nilikwambia kama mimi hapa niko hapa, niko kioo cha jamii. Mimi naongea kwa ajili ya jamii. Natoa tangazo, hakuna mtu ananilipaga. Nobody pays me. Nimenunua mavitu viko hapa, vitu mingi, studio najaa hapa. Nikikuonesha hapa around hautakubali. Have cameras, have screen, kila kitu viko hapa for my own money. Ili nikuwe nakuletea wewe ujumbe. Ili nikuwe nakuletea matangazo. Nani mwenye alinilipa? Huyo ndugu mwenye alifariki sijawahi kumuona, sikumuona, sikumbuki kama nilimuonaka. Lakini leo niko natangaza ili uweze kuangalia kwa utaweza kutoa mchango wako kupitia yeye, kupitia mtandao yetu. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba jambo la mwisho nataka kuambia kwamba ndugu, kuwa mtu wa kwanza kukubali kutumikia wengine kuliko kutaka wengine wakutumikie. Ukiwa mtu wa kutumikia wengine, utaona utainuliwa juu sana. Na ndio nakuta watu wengi, watu kama wa President Magufuli walikuwa watu wa kutumikia wengine. Na muliona jinsi wakati alipofariki kila mtu alilia, Afrika nzima ililia. Nani alikuwa, kuna watu walikuwa anawajua, lakini watu walilia kwa sababu alikubali kujitoa kwa wengine, alikubali kufanya. Don't be the spirit, usikuwe na spirit ya Wafaransa. Ile spirit ya Wafaransa wanapenda supervisor ni supervisor. Kuwa na spirit ya Waingereza kidogo. Supervisor unacheka naye, unafurahi naye, jambo boss, patron unacheza naye. Sio kama Wafaransa ukiwa patron manager yeye hautagusa. Mimi chef de classe masomo hauwezi ongea naye. Spirit mbaya hiyo. Tuwe na spirit ya kuhumble. Humbleness ni kitu ya maana. Especially kama uko na karama ya Mungu mpendwa. Kama uko na karama ya Mungu, eh? Please humble down. Ile karama yako isife bure, kwa sababu unaweza kuwa na karama na ikafa bure. Eh? Mie niko tayari wapendwa. Sauti changu niko nacho, lakini naweza kuwekea sauti kazuri na kwa wimbo wako na ukafurahi na tukafanya kazi mzuri. Na ukaniinua na mimi nikaenda juu katika uimbaji wangu. Nyimbo zangu ziko ku YouTube. Niko na nyimbo pale ku YouTube ambazo ziko pale. Tuko na Timiza Ndoto ambayo Mungu alitupatia akasema tutimize hii mwaka, lazima tutimize ndoto. Unaona? Hiyo wimbo yuko pale ku YouTube. Yaani haujawahi kufikiria tu uende uisikize tu, hata kama ni audio, ningali nakosewa na pesa ya kufanya video, Lakini at least unaenda unasikiza tu ile wimbo na kaka Baleke alifanya kazi mzuri, ama kaka Baleke alifanya hivi, unani support. That's what we do. Then I will appreciate for that. Niko natimiza ndoto, niko na ulinipenda kabla sijakujua, niko na kiti cha enzi, niko na nikulipe nini, nyimbo ine, na ya tatu iko mwaka. Heri ya mwaka iko pale, ambayo tulifanya featuring na waimbaji na mwimbaji mwingine. Ziko pale nyimbo, na nyingine iko na kuya ambayo nitakuchezea mbele nitoke hapa. Do haijaisha, ingali draft iko brilliant, lakini ndapenda nikupigie na uelewe lengo gani tuko nayo ya huu mwaka. Mungu ni Ebeneza, na kama yeye ni Ebeneza ametutoa mbali.
Ikiwa leo tuko jinsi tuko ni kwa sababu alitutoa kwenye tulitoka. Baba Ebeneza, Ebeneza ni wewe Mungu. Ulitutoa. Mimi Baleke ulinitoa wapi? Mie huyu Baleke ukanitoa tu kumakambi Kakuma, ukanileta Canada. Mi sikupata installation ya ase ya refugee aseme na mimi niletwe na gouvernement nikuje nikuwe napewa mapesa za kila mwezi mbele nianze kujiadapte. Hapana. Nikikwambia ushuhuda wangu, nilifika hapa Ulaya nilianza na $25, $25, na hiyo $25 mtu alinipatia ukanunue ka ticket kabisi. Njoko nilianzia maisha yangu just $25, na ule mtu aliyonipatia pesa sijawahi kumsahau maisha yangu, na nakuwaka tu hapa. Unaona? Wacha wewe ulifika hapa Ulaya ukaanza kuwekewa mapesa kwa account, ukaanza kuwekewa pesa mu manini kila kitu. Si mimi nilifika hapa hata kwa airport nilikuwa najiuliza nani mwenye naenda wapi? Je, kuna mtu anakuja kunipokea ama aje? Lakini Mungu leo amenigusa, amekuwa Ebeneza. Haijalishi situation ndapitia, lakini ninajua ni kipindi ya maisha. Mpendwa, lazima nishuke chini. Sitajitapa wema wangu mimi, lakini wale wanaonijua wanajua wema wangu. Na ndio sababu ninatumika na hii principle ya kushuka chini, ninyenyekee. Nikubali kutumia gaze yangu mimi, niweke pesa, niweke gaze kwa gari yangu, niende nilete mtu, nilete familia, nibebe kanisani, nirudishe kanisa nyumbani, niende nikubebe wewe. Ninatumia mafuta yangu. Hii yote ni kushuka chini, maana najua kuna baraka mingi zitakuja wakati ambapo niko nafanya vile. Kwa sababu ile baraka ule mtu anaposema asante papa, may God bless you, may God do this, zile baraka ziko zinakuja. Wapendwa, tujue kuchukua baraka. Kubali kufanyia wengine, shuka chini, jishushe tu chini kufanya kazi nyingine kwa wengine, ili siku moja Mungu akuinue. Kristo Yesu alivifanya. Tena tusijifunza mfano kwa Kristo. Mtu kama Yesu anatoka mbinguni, mfalme wa wafalme, anaanza kuosha wakina Mathayo, wakina Yohana, anaanza kuwasafisha miguu. Mtu kama Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, anabifanya. Why can't you do that? Papa. Yaani huwezi osha hata masahani, wewe huwezi osha masahani juu unapenda tu kuwe papa. Hata masahani hii kuisafisha tu masahani una kilini, itafuta na kubadilisha kutokuwa papa. Sometimes you have to shuka down. Sometimes kuna vitu vingine katika ndoa, katika maisha you don't have to do, lakini because of the other person unakubali kuvifanya kwa sababu unajua mwisho. Kuna wamama wanaishi katika ndoa wanasikiaga tu kukimbia, lakini wanapoikaa chini anaangalia miaka nimefanya katika ndoa, ni watoto nimezaa, maisha nimeishi nao mtu, why, kwa nini nitoke katika ndoa? Inabidi anakaa anavumilia, sababu maisha ni mlima, ni unapanda, lakini kuna bado pati ya kushuka. Tunapaswa kuelewa vile. Kuna wababa wamevumilia, mzee anavumilia tu, anang'ang'ana juu ya maisha kwa sababu anajua kuna kitu ninatafuta. Sababu ni haya, hakuna mtu mwenye amewahi kuingia kwenye ndoa ili aingie kwa ndoa afanye mwaka moja, miaka 2, 3, 4, 5, 10 atoke kwenye ndoa. Hapana, kila mtu anakuwa na lengo ajenge. Lakini sasa kitu kinatusumbua ni kimoja, kwa sababu hatutaki kushuka. Sababu tunataka tufanye, kila mtu anataka aoneshe mimi niko juu ya mwingine, mabega yangu ndio iko juu ya mwingine. Mwanaume anataka kae rank za juu, mke naye anamwambia hapana, katika hii nchi haiwezi kuwa juu yangu, lazima na mimi nikuwe juu yako. Sasa unakuta kwa lugha moja wanasemaga hivi sasa, Wafulero wanasema sasa hawana wenge, abenge babiri batayokya budiku. Yaani wana akili wawili, werevu wawili hawachomagi nyama ya maini, kwa sababu by the end of the day ile nyama inaishaka. Huyu anaonjaka, ana test, mwenzake anamwambia ulishaonja, naye anachukua, naye anaonja. By the end kwenye itakuwa imeiva, itakuwa ilishaisha kabisa, hakuna kitu atakuwa ametoa, atakuwa amemalizia kwenye moto. Na ndio hivyo maisha ambayo tuko nayo hapa Ulaya. Watu wanataka, kila mtu anataka kokote shuka ngambo yake, kila mtu anataka afanye kile anataka, mwisho na mwisho unakuja kuta hatuna ndoa. Ndoa zimeisha. Wapendwa, tuelewe kama strategy kubwa ambao wanatumia wazungu kutumaliza hapa, kutubomoa, ni kubomoa ndoa zetu. Kutuacha watoto wetu wawe bila watoto wa baba, watoto wetu wawe bila wa mama, watoto wetu wawachukue jinsi wanapenda. That's what they want. Unasikia? Hiyo ndio wanataka. Lakini tujifunze zaidi, tuwe werevu zaidi, tuelewe ni nini iliyo tukubali kutumikiana.
Nifanyie na mimi nitakufanyia. Ukinipatia nguvu na mimi nitakupatia nguvu. Ukiweka mkono wako na mimi nitaweka mkono mwingine. Lakini ukiwa tu wewe unawekaga mkono tu, utachoka, huu mkono utachoka. Ukishachoka, utachoka, hautafanya kitu chochote. Basi Mungu akubariki mpendwa. Nitaendelea tukukumbusha kwamba usikose tafadhali. Tarehe 3 mwezi wa 9, keep in mind, nitaweka afish, tutakuwa na hiyo debate ya wapapa. Nikwambia tutakuwa na wapapa kutoka hapa wawili, tutakuwa na daktari alitu promise ikiwa atakuwa na wakati atazungumza, daktari ambaye ataongea biologically science juu ya mwanaume, na tutakuwa na papa kutoka Edmonton, tutakuwa naye direct Sulin, naye pia atakuwa anatuongelea kwa nini ambacho mwanaume anapendaka. Sasa wewe kama mwanaume ukikuwa pale, tutakuomba ukue pale ufuatilie, utatupatia mapointi zako ikiwa utakuwa uko nazo, utakuwa unaongeza ongeza maswali tu. Sasa tutafungua na laini, ukitaka unapiga simu tutakuchukua. Na pia wamama tutawaalika pia, mtatufuata hiyo Sunday ya tarehe 3 ya mwezi wa 9. Ukiwa utakuwa huru utaweza kupiga simu ama utaweza kuuliza swali, sababu wamama tunataka mjue, muelewe hawa wanaume ni wanani. Na siku nyingine tuna mwa hiyo hiyo baada ya hiyo wiki nyingine tutakuwa tuna organize ya wamama pia. Wamama nao watatuambia wamama ni mwanamke ni nani kibibilia, mwanamke ni nani, na ki society mwanamke ni nani, na kibiolojia mwanamke ana function aje, nini ambazo zinakuaga kwa mwanamke zinatuma leo nyumba inaweza bomoka, na mwanamke huwa anatakaka nini ili awe make sure nyumba yake isimame, nini yenyewe mwanamke anatakaka. Tunataka tujue ili wapapana wajue, ili kesho tusikuwe tunakuwa na conflict of interest, tunapigana, tunagongana kwa sababu hatuelewani. Ase ho, mie nataka ngono zaidi, bwana wangu mie anataka ngono, ama bwana wangu anataka ngono sana, mie sipendagi yangu vya ngono. Elewa kwa nini bwana wako anataka ile ngono. Hiyo siku tutaongea kwa nini bwana wako anataka ile ngono. Je, ni kutaka yake ama ni mwili ndio unamfanya vile? Je, umemwelewa ule mume wako kama ndio vile ndio vile hali yake iko? Unaona? Hivyo vitu vyote tutaviongelea hiyo siku. Mungu atakubariki. So nilikwambia kama sitakuacha, lazima nikupigie kawimbo kadogo kenye kawimbo kazuri kenye kamwaka. Nisema kama huu mwaka tutatu tunapaswa kubadilika. Mungu atutendeke. Na ukisikia kutubariki, tubariki. Tubariki. Mie niko naandaa na niko nataka kufanya video zangu za nyimbo zangu ambazo ziko nazo. Niko na nyimbo 8. Niko na nyimbo 8 wapendwa. 8 plus ingine nakuja ya kolabo, nyimbo presque 10 ama ngapi zitakuwa pale. Unaona? So nyimbo almost 9 to 10 songs. Na hizo zote ni nyimbo zenye very soon mtaziona, lakini nahitaji msaada wenu kwa maombi, mniombee kwa sababu kuna vita kubwa katika uimbaji, masauti zetu hivyo na hivyo, na vingine pia finances. Tunahitaji pia Mungu atusaidie tupate ile uwezo wa kuweza kufanya video na sisi tuweke hizo nyimbo kwenye video, zitawabariki na zitakuwa nyimbo nzuri zaidi. Ukijisikia kwamba unaweza kusimama na Solomon Baleke kumsupport kwenye video, ni vizuri sana. Unaweza kuniambia Baleke, mimi nitakusupport kwa wimbo moya. Nikifanyia Ulaya ni 10, ni 1000. Lakini nikienda nyumbani itakuwa itacost kidogo. So unaweza niambia, unanipigia niambia baba nataka kusimama na wewe kwa nyimbo moja. Na mimi nitafurahi. Unaona, utaniinua, lakini na mimi siku nyingine na mimi ndakuinua kwa sababu ndakupraise, ndasema mtu fulani alinisaidiaka. Kama hii wimbo mnaiona leo ni kwa sababu ya mtu fulani. Hivyo ndio tunazungumzia kuinuana.